Za mwisho asema Bwana, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, wana wenu na binti zenu watatabiri, vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Wote wanataja, lakini nyinyi mtaona maono. Vijana wengi sasa hivi, hata ukimuuliza Bwana hivyo, unamuuliza mwaka huu unataka kufanya nini? Ah, mchungaji, bado nafikiria. Ukioa kama huna maono, mke wako atakutawala. Halo? Kwa sababu wewe ni mwanaume suruali. Mwanaume ni maono, mwanaume ni mipango. Lazima uwe na uwezo wa kumwambia mchumba wako, mimi maono yangu ni haya, hivi ndiko nakwenda. Kwa hiyo nikikuoa unakuja kunisapoti. Sawa sawa. Wewe unapaswa kuwa na maono na mipango. Jamani, kichwani si ndio kunakaa akili? Ndio maana Mungu amesema wewe ni kichwa, sio? Kwa maana hiyo wewe ndio unaona, macho yanakaa mguuni, yanakaa wapi? Kichwani. Kwa hiyo wewe ndio una maono, wewe ndio unaona, na ndio maana unaitwa kichwa. Ukiwa una maono, una sifa ya kuwa kichwa. Maana kama ni kichwa hiki, hata mke wako anacho. Kichwa manake vision, you have a vision, you have a direction. Una familia, unaweza ukaipeleka familia mahali fulani, inajua inapelekwa mahali fulani, sio mtu asiyejitambua. Bwana Yesu asifiwe. Kijana lazima uwe na maono, lazima ujue unaelekea wapi, lazima ujue ufanye nini, lazima ujue uchukue hatua gani kwenye maisha. Umeelewa? Yaani lazima ujitambue. Usipojitambua hata hutajua aina ya mwanamke wa kuoa. Hiyo ni ukweli. Unajua kwa nini watu wengi wanapata shida kwenye ndoa? Sio umeoa mwanamke ambaye hakufai, sio mbaya, sio ila hakufai. Yaani ni kama vile alipaswa kuwa mke wa mtu mwingine, lakini kwa sababu ulikuwa hujitambui, ukajibebea tu kwa kuangalia sura, kwa kuangalia umbo, ukajibebea tu. Ngoja nikwambie, anaweza akawa mzuri, anaweza akawa anaimba vizuri, anaweza akawa na elimu, anaweza akawa na nini. Hivyo sio viegezo vyako. Viegezo vyako ni kwenye maono yako. Sasa una maono ya kwenda hivi na huyu ana maono ya kwenda hivi, si mtakwamishana? Umeelewa ninachosema? Unaoa mtu kulingana na maono ulio nayo, kwa sababu Biblia inasema unayemuoa anakuja kuwa msaidizi. Anakuja kuwa nani? Msaidizi. Anakuja kukusaidia nini? Maono yako. Unafanya anakuja kusaidia kupika. Kupika hata usikizi atapika. Kwanza kuna wababa wanapika vizuri zaidi, si ndio? Sasa kichwa kiko tupu, hauna maono, hauna ndoto, hauna mipango, anakuja kukusaidia nini? Hivyo nafahamu wanawake wengi, sio wote, wengi huwa wanaendeshaga biashara za waume zao. Halo, na wanaendesha vizuri. Hujawahi kuona maono hayakuwa ya kwake, lakini kwa sababu yeye anakuja ili kusaidia, anakuja kubeba ile kazi, naona nenda na maono mengine. Kama hauna so, nitakuombea leo Mungu akufungue macho uanze kuwa na maono. Amen. Uanze kuwa na maono. Sikiliza, kijana mwenye maono huwa anaheshimika. Huwa anafanya nini? Mahali popote, kwenye familia, unasikia yule kijana anajitambua. Anafanya nini? Anajitambua. Kwa nini anajitambua? Bwana hatuoni ana hela wala nini. Na yule kijana bwana ana vision, ana mipango, akijieleza unamuelewa. Umeshasikia kitu kama hicho? Akijieleza anafanya nini? Unamuelewa. Unaona? Kwa hiyo ukimweleza hata binti anasema huyu kijana anafaa kuwa mume. Kwa nini? Kwa sababu sio anapanga mistari, sio unataka kupanga mistari. Eh? Sio issue ya Stadi ni ishu ya maono. Ishu ya nini? Na ukijitambua mapema, sikiliza, utaoa mwanamke ambaye kuna namna anafanana na wewe. Mfano, umeshaona baadhi labda ya wanasiasa ambao wana matatizo, wanafungwa, wanafanya nini, wanafungwa, wanafanya nini. Umeshakuona? Yaani wanapitia dhuruba za kila namna, lakini mke wake yuko pale na anaendelea kumtia moyo. Asingeoa mke wa namna hiyo, akiambia utakufa utuache, achana na hii mambo ya siasa. Umeelewa? Sijui kama umenielewa. Maanake alijitambua kwamba mimi niko kwenye hii vurugu, niwe mwanamke wa namna gani? Kwa hiyo alioa mwanamke ambaye na yeye ni jiwe. Kwa hiyo wanapambana, anafungwa nini, anafungwa, anakosa kuoa, mpaka siku moja huyo jamaa anakuwa rais na yule mama anakuwa mke wa rais. Lakini angalia walipotoka. Umeona umuhimu wa kujitambua, eh? Usioe kwa ajili ya leo, oa kwa ajili ya kesho. Kama unaandika itakusaidia sana. Usioe kwa ajili ya leo, oa kwa ajili ya kesho. Sawa sawa. So leo unaweza ukawa sio chochote, lakini kesho ukawa mtu wa kipekee. Kesho utakuwaje? Maono yako yatatafsiri kesho utakuwaje. Ndio maana kuna mtu anaweza kukwambia wewe ni dharau tu, kuna siku utaniheshimu. Kwa nini anakuambia hivyo? Kwa sababu ndani ana maono, kuna kitu anakiona. Sawa sawa. Wewe mdharau Yusufu, kuna siku utamwomba chakula. Kwa nini? Alishawaambia ndugu zake, nimeota ndoto, nimeona mkiniinamia, nimeona mkinipigia magoti, nina picha ambayo mimi ninayo, nina maono ambayo ninayo ndani yangu. Sikusoma, sikupata bahati ya kusoma, lakini nina ndoto, nina maono. Sasa ukianza kuangalia vitu hivyo, ukianza kutafsiri vitu hivyo, anza kuwaza kuoa namna hiyo, vinginevyo utakuja kusota, utakuja kukwama. So kitu gani nakwambia kwenye hii pointi ya pili? Uwe na maono. Na mara nyingi maono yanazaliwa kwenye kukaa kwenye neno, kwenye aina ya watu unaoambatana nao. Usiambatane na watu waliofika. Sema wamefika, umenielewa? Hujanielewa. Hivyo unajua kuna watu akili zao zimeshafika, yaani zimegonga ukuta, haziendi tena popote. Yaani ukimwambia habari ya miaka 10 ijayo, anakuambia wewe bwana, nchi haya mambo hayawezekani wewe, haya mambo yanawezekana kwa watoto, nchi bila mtu wa kukuunganisha unaenda wapi? Hao ni watu ambao wamesha kubali mechi imeisha, wamefika, wamevua viatu. Umeelewa? Tembea na watu ambao watakuchochea. Yaani mtu akikwambia mipango yake mpaka kichwa kinakuuma, nasema tu inafanya na wewe inakupanua, na wewe unaanza kuona mbali. Ulikuwa unaona hapa, sasa unaanza kuona barabarani, unaanza kuona mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtu ananielewa sema amina. Kama kuna mtu ananielewa sema amina. Mmenielewa? So mwaka huu, namba 1, jenga misuli yako ya kiroho. Jenga misuli ya kiroho ili uwe kijana yule ambaye Biblia anasema mwenye nguvu, ambaye amemshinda shetani. Sio watu wakitoa mapepo na kimbilia tu kushika miguu. Una uwezo wa kumwamuru pepo. So namba 1, mwaka huu kijana, jenga misuli yako ya kiroho. Kijana, ujulikane kwa misuli yako. Sawa sawa. Hiyo ni namba 1. Namba 2, mwaka huu hakikisha una maono. Yaani mtu akikuuliza na unaandika. Ukija mimi nikikuonyesha diary yangu, kuna vitu vingine hata unaweza kusema huyu jamaa labda atazeeka afi kabla hajavifanya. Unaona? Sasa hivyo vitu ndio vinakutunza. Wanasemaga mtu mwenye ndoto afi.
Mtu mwenye maono hafi haraka, maana ana ndoto ya kutimiza kwenye maisha. Mmenielewa? Wewe hapa unaweza ukawa na ndoto ya kuwa profesa. Kwani kitu gani hakiwezekani? Nimeona watu wameenda digrii ya kwanza wakiwa na miaka 60. Nimeona watu wameanza sekondari wakiwa na miaka 60. Kitu gani haiwezekani? Usiache ndoto zako zife, nyanyuka tena, uwe mtu wa ndoto. Ukianza kuwa hivyo, Richard, hautaoa mjinga, hautaoa binti kwa sababu ana umbo zuri na sura nzuri. Umbo na sura havikusaidii. Doesn't make you great. Kwa unaenda kwenye mashindano ya warembo, unaoa mke wa kumpeleka kwenye mashindano ya warembo, unaoa kichwa ambacho kitakuchallenge. Kwanza nikwambie, sema usiwe mwanamke mjinga. Huwa mwanamke ambaye atakubugudhi, ambao ukimwambia A anakuuliza kwa nini A? Kwa nini? Sio A sawa baba. Sawa sawa. Marry a woman who will challenge your understanding, ambaye atachallenge akili yako, ambaye atakuamsha kule unakoenda, ambaye atakuuliza maswali magumu kuhusu hayo maono yako. Afanye ili ujipanue, ujitanue.